Alikuwa anakuja shule, kukuja shule ati mwalimu akamchapa. Hii shule ameishi kuua watoto, tumepumulia, wanapiga hata huko, mtoto badala anaenda hivi anaenda hivi, kuua. Hii shule tafadhali mtusaidie, msaidie wazazi, kwa sababu hii shule zamani tulikuwa nasomesa watoto wetu tujaona maneno kama hii. Mpaka tumemaliza kusomesa, sisi ni shosho, tunasomesa washosho wetu na maneno imeingia hii shule.
Pengine mnadhani shida iko wapi?
Shida iko kwa walimu na pesa kila siku, pesa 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 pesa, natoa wapi? Uchumi ni mbaya, hata ukifanya hii mtoto wangu iko wapi pesa? Hakuna pesa kuenda kibarua, hakuna. Sisi iko na shida kubwa sana na hii shule. Watoto kufika kwa darasa asubuhi, naona watoto yote wameenda. Ni nini watoto? Pesa ni nini pesa? Eh? Tunaelekea wapi wachameni? Watoto watasoma, watasoma, watasoma? Hakuna. Sisi tumeumia.
Shida yenye ilitusangasha wa mama kusikia mwanamke mwenzangu ametoa mtoto suruali, ametoa longi, ati ana suruali. Sisi wanaume wanawake tunajifunika sana, hatutakagi kuona. Hapa si mahali pazuri ati ya kutoa ati mtoto anatoa suruali. Mbele ya walimu. Wanaume kwa staff room. Ni nini mbaya? Alafu shida sana anaingiza ati mama yake anatembea bure. Mama yake anatembea bure. Kwani nani anasaliwa akose kununua hata suruali ya shilingi 50? Kama unaweza kuzaa mtoto kweli utakosa kununulia shilingi 50 ama 20? Sisi wanawake tumekasirika sana, ila hakuna. Hii shule imetusumbua sana. Huyo mtoto mwenye tunasikia jambo jana, kwanza mdhibiti hiyo maneno tunyoroshe kwanza yote. Juu hii shida moja imepatikana leo, tunataka kunyorosha kila kitu. Hii shule imeoza na maneno. Sisi tunakasirika. Pesa tunalipaga. Loka 6,000 na loka inakuwa free. Tunashangaa hii shule ni private ama ni nini? Suruali, imagine suruali hii. Nimestuka sana. Nataka ya mwalimu akuja avae suruali toshe hii teacher mwenye alitoa mtoto wangu. Hapana. Yaani nimekasirika sana kama wamama. Nimekasirika ila hakuna. Sisi wanawake tujifunikage. Hapa si mahali mazuri ya kutoa tu unatoa tu unaonyesha walimu. Kwani nini alikuwa anataka kuona? Achui matako.
Jumanne asubuhi watoto alijitayarisha kama kila siku, wakaenda shule. Huyu msichana mkubwa akarudi by saa 2:30 hivi, akaniambia nimetumwa na teacher. Nikamwambia mwambia sina pesa saa hii, mwambia angoje nipeleke huyu akijorode alafu nikuje kesho, ama nikipata pesa utachukua kenye niko naye. Aya, si msichana akaenda, dakika kidogo naona amerudi. Saa hiyo amerudi, anakuja kama amelia. Nikamwambia ni nini? Akaniambia ni Naomi, na akatupanisha bag. Nikamwambia kwani teacher tena alienda akakutuma nyumbani? Akaniambia hapana. Akalia akamaliza, akakuja akaketi kwa kiti. Nikamwambia ni nini iliendelea juu unaniambia ni Naomi? Akaniambia unajua saa ile nilifika kwa staff room, mwalimu nikaenda kwa class teacher yake. Kwanza mmoja nilimwambia wewe ni sister Naomi? Akamwambia eh. Sasa mtoto akaenda tu kwa class teacher yake. Kwenda kwa class teacher akaongea, akamwambia mama hana pesa na amesema atatuma, atakuja kesho ama atanituma naye kesho. Si akamwambia kesho usipoleta pesa na mzazi usikuje hii usikuje shule. Sasa msichana akamwambia sawa. Sasa akitaka kwenda darasa, Madam Doreen akamwambia wewe ni sister Naomi? Akamwambia eh, mimi ni sister Naomi. Mbona Naomi hakuvaa nguo ya ndani? Akamwambia si alikuwa amevaa trouser ya red. Akamwambia hapana, ana na sasa tunataka tujue wewe kama uko naye kwanza, na kwanza mama yako ako naye? Akamwambia eh, si mama yangu ako naye. Akamwambia sasa huyu mtoto akakaa sasa kama amekasirika. Haya, akamwambia enda tafuta Naomi. Sasa akaenda akatafuta Naomi, akapata kwa darasa yake, akapata nyuma ya staff room, mtoto wangu alikuwa analia.
Sasa akamwambia ni nini mbaya? Ati teacher ameniambia enda kwa choo utoe trouser, na nikatoa nikaingiza kwa bag, nikaenda kwa staff room. Na akaenda kwa staff room akifanyia fanyia hivi nguo, nikimwambia mnaona huyu mtoto hana panty. Mimi hata nilishindwa kwa nini alifanyia hivyo. Sasa kwa huu mkubwa, wakati tuliongea na yeye akasema haezi rudi shule tena, na ukinisukumia nirudi afadhali yeye akufe. Juu hiyo class teacher amemwaibisha na amesikia uchungu sana. Sasa kama serikali ataingilia kati atusaidie, atusaidie tu. Kwanza huyu mkubwa, huyu mdogo hata alikuwa anakataa kwenda shule kwa maibu. Alafu ya pili, huyu mtoto juu kuna mtu ya Kamwago anauzanga vitabu hapo Mong'eto. Wakati nilienda shule akaniambia hata umefanya mzuri. Huyu mtoto saa 5 saa 6 anakuanga anarudi kwa shule. Nikamwambia kuna siku moja juu ninaendanga kibarua narudi kama saa 8 saa 9. Sasa saa hiyo pengine amejificha, na kuna siku moja nilimpiga roho yangu akaniambia usichape tena. Nikamwambia hiyo mtu nilijua na nilimuuliza mtoto ni nini, kwa nini unarudi? Akaniambia teacher hata nikimwambia kitabu yangu imeibiwa, anamwambia hata sitaki maneno, sitaki hata kumsikiliza wewe. Mimi nataka kumsikiliza mwingine, lakini sio wewe Naomi. Sasa mtoto wangu ananiambia hata mwalimu amenidharau mpaka watoto amemdharau.
Yes, kwa majina naitwa Reverend Jared Oroko. Mimi ni bishop wa kanisa la PAG. Nasimamia sub county ya Njoro na sehemu zingine. Pia mimi ni mfanyikazi kwa ofisi ya Mheshimiwa Charity Kathambi, mbunge wetu, mama wetu wa Njoro hii. Na jambo ambayo imetuleta hapa leo ni baada ya kusikia maneno ambayo ilifanyika shule yetu ya Kenana kuhusu watoto wetu wasichana, ambayo ilisemekana ya kwamba mwalimu hakuwaonyesha heshima, maana alienda kutoa mwalimu mtoto mmoja ati atoe nguo ya ndani kama amevaa. Lakini sisi mheshimiwa alitaka tujue kama ni ukweli na anasimama na mtoto msichana, pia heshima kwa jamii ya watoto. Kwanza nataka kushukuru mheshimiwa wetu Kathambi ambaye aliposikia hiyo kitu ikiwekwa kwa media ametutuma hapa kama ofisi yake ili tufuatilie. Kitu ya kwanza mheshimiwa amefanya as we talk saa hii, kuna wasimamizi wetu wa elimu, our education director Nakuru County, our sub county director Mr. Karangwa wa Njoro sub county, na wakubwa wetu wote wa security, wa education na security. As we talk kuna mkutano unaendelea na mheshimiwa anasema ya kwamba yeye kama mbunge wetu wa Njoro, yeye kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wa Njoro wamepewa heshima na watoto wetu, awe amezaliwa wapi, amepata heshima yake. Kwa sababu yeye mwenyewe huwa anatuambia ya kwamba alisomea kwa shida, inawezekana hata nguo hakukuwa nayo, lakini leo tunaye mjumbe wa Njoro. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wazazi wa hawa wasichana, na vile tunaongea hapa tumefika kwa nyumba enyewe, ni nyumba ambayo ni boma ambayo haijiwezi kabisa. Na mimi naongea na walimu wetu, tafadhali, wale watoto ambao mnasomesha, tunajua ya kwamba hata nyinyi mkiwa walimu kuna maisha mlilelewa. Leo hii mnaitwa walimu, kuna mahali mlilelewa. Tunawaomba kwa heshima, tafadhali, mnapoona watoto kwa darasa, hata kama mnaona ana udhaifu, usungumzie mtoto kwa njia ya upole, hata ufanyie mtoto counseling na yeye ajipe moyo ya kwamba baada ya masomo na yeye atakuwa mwalimu wa kesho. Kwa hivyo ile jambo tunaambia wananchi wa Sosiot hapa Kenana ni kwamba mheshimiwa amesema atahakikisha haki imetendeka kwa hawa watoto wasichana, haki imetendeka kwa wazazi wake, haki imetendeka kwa wananchi wa Sosiot hapa Kenana, na pia haki itendeke, ijulikane ukweli kama huyo mwalimu alifanya hiyo kitendo. Walimu education office ichukue hatua kali, iwe funzo, ndio watoto wengine wasifanyiwe kitendo kama hiki cha leo. Kwa hivyo wananchi wa Sosiot, Kwa niaba ya mjumbe wetu Charity Kathambi, anawaomba mutulie. Yeye mwenyewe vile tunaongea hivi, hiyo jambo amelichukulia, atasukuma ahakikishe ya kwamba haki imefanyika. Kwa hivyo mukue watulivu. Tunaona wananchi muko na hasira, mnasema hamtaki kuona hiyo mwalimu, lakini nataka mutulie. Mheshimiwa wetu Charity Kathambi atahakikisha haki imefanyika. Pia mheshimiwa amesema sababu tumefika hapa kama ofisi yake na tumepata yenyewe maisha hawa watoto wanakaa, wanatoka familia ya umasikini sana. Mheshimiwa mwenyewe yeye ataona vile atafanya, ashughulike hawa watoto na familia hii ambayo hata ninaona hata mahali wanalala iko shida kwa nyumba. Atahakikisha ya kwamba amesaidia watoto hawa, ndio hata mjumbe wa kesho apatikane, maana watoto ni watoto wasichana. Mheshimiwa Kathambi ni mrembo, hata na yeye anaomba hawa watoto wawe viongozi wa kesho. Kwa hivyo tunashukuru wananchi, mtulie, Mheshimiwa Kathambi atashughulika.
Kwa majina naitwa Mary Kamira. Mimi ni mkaaji wa hapa na venye ningependa serikali ifanye kwa jambo ambalo lilifanyika kwa hawa watoto wakiwa wawili, kwa sababu ilikuwa mmoja, mwingine akaitwa na mdogo akaambiwa aite dada yake wa grade 9. Akaambiwa aangalie kama dada yake ako na chupi. Sasa hiyo kitu pia iliingia kwa huyu mtoto mdogo mkubwa, pia yeye akasema hataki shule. Jambo ambalo ningesema serikali iingilie kati, ichunguze hiyo mambo kwa huyo mwalimu. Huyo mwalimu akipatikana ako na makosa, serikali ijue vile itafanya na huyo mwalimu. Lakini hatumtaki kwa hiyo shule kwa sababu itakuwa pia hawa watoto wanaumia wakimuona. Kitu ya pili, nataka kushukuru Mheshimiwa Kathambi kwa sababu ametuma msaada wake kwetu na tumeupokea na amekimbia na tumeshukuru sana kwa sababu ya kushughulika ambavyo ameshughulika. Na tunasema ni asanti sana kwa serikali pia, kwa sababu pia mheshimiwa ako kwa serikali. Tunashukuru sana kwa serikali kwa sababu ya mambo ambayo serikali imefanya, pia ishughulike kwa mambo ya hii jamii, kwa sababu hii jamii pia haina makao. Tungependa washughulikiwe, wapate makao, wapate pahali ya kuishi, tungefurahi sana na ninawashukuru sana.
Naitwa Kashingiri John Karanja. Nataka kukashifu kitendo ambacho kimefanyika hapa kwetu Sosiot. Sosiot iko Njoro, Njoro iko Nakuru County, na tunasikia vibaya sana na roho zetu zimekasirishwa sana na jambo ambalo lilitupata hapa jana, kwa sababu ni vibaya sana kukashifu msichana kwa sababu hana suruali ya ndani, na whereas tunajua vizuri sana it is not one of the condition ya mwanafunzi kuenda shule. Kwa hivyo ni vibaya sana, na tunataka kukashifu hiyo kitendo na kusema vizuri sana kama wakaaji wa Njoro, hatutakubali huyo mwalimu aendelee kufunza watoto wetu hapa Kenana Primary School. Na kama wazazi tumesema vizuri sana, sheria lazima ichukuliwe na ichukuliwe vikali, kwa sababu huyu mtoto amekosa masomo kwa sababu ya mwalimu kama huyo. Na kwa hivyo tunataka kusema na kuuliza Ministry of Education na Mr. Karango, who is the Director of Education Njoro Sub-County. Tunataka kumwambia vizuri sana achukue hiyo kesi personal na aichukue under certificate of urgency because we want justice kwa sababu ya huyu mtoto wetu. Hatuwezi kubali watoto wetu wadogo, especially wasichana, wawache kazi. Na pia ni vizuri nataka kuitisha viongozi wetu, na venye tumeona Mama Charity Kathambi amekuja katika nyumba hii, ndio tunauliza hata governor akuje, kwa sababu yeye ni mama, asikubali kuona watoto wetu wakikosa shule kwa sababu ya mambo kama hizi. Kwa hivyo kuna watoto wengine wengi ambao ni wasichana na wako na changamoto mbalimbali, na pia wanastahili kusaidiwa kama venye tutasaidia huyu.
Kwa majina yangu naitwa Bishop ama Apostle John Msanii. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, na hilo jambo lilitendeka kwa hao watoto ama kwa huyo mtoto si jambo nzuri hata kidogo. Ni kwa sababu sifikirii ama sioni hoja ya mtu mwenye ako na akili mzuri, akili zake tano na za dunia zenye amejitafutia, alafu upate ya kwamba anaongea maneno kama hayo. Anaamrisha mtoto ama anaambia mtoto, enenda utoe hiyo uko nayo ukuje nikuone ukiwa hauna.
Ninaweza shindwa ya kwamba huyu mtu kando ama huyu mwalimu na ni mwanamke, kando na hivyo alikuwa anafikiria huyo mtoto alikuwa anataka kumfanya nini, alikuwa anataka kuonyeshana nini mbele ya watu. Kwa hivyo hicho kitendo si cha wanadamu, si kitendo kizuri, na ikiwezekana uongozi ama wenye wako karibu na uongozi huo anastahili, kwa sababu watu wamekasirika. Pia mimi nimekasirika sana, mpaka nilikuwa na shida, inaweza toa hii kilemba niogeshe chini nimkute ama nimpeleke wapi, but it's all right. Mungu asaidie na amsamehe sana. Asante.
Kwa majina ni Agnes Mwihaki. Mimi ni mmoja ambao tunafanya pale kwa kampuni yetu ya Beyond All Love Rehabilitation and Medical Center, hawa wakiwa wenzangu, nikiwa na mkubwa wangu hapa Mr. Mutuma mwenye ametusimamilia. So leo hii tulisikia hizi habari na tukaweza kufika hapa ndio tuweze kusaidia wasichana na pia mama. Hiki kitendo tumekikashifu kwa njia kubwa sana, kwa sababu kimeguza kila mtu, kimeguza kila mama. So tunakashifu hili tendo na najua through hawa wasichana haitafanyika hivyo tena. So tuko hapa, jambo la kwanza tuta follow up na hawa watoto na pia mama, tutawa offer free counseling, free therapy hadi tuone their mental health imerudi sawa. So leo hii tumeleta shopping ya vyakula vya aina zote, tumeleta nguo, tumeleta viatu. Hali yao ni mbaya, singesema hii hali ni mzuri, maana mama hangeangalia ile nguo ya ndani kwanza, angeangalia chakula, kwa sababu ni a very humble family yenye kwanza watakimbilia kujua watakula nini kabla wafikirie ile mambo ingine. So ni watu ambao wanahitaji usaidizi zaidi. To the school, ningependa kukashifu hiki kitendo. Niongee na walimu wetu, sio tu kutoka pale Kenana, wote. Hiki ni kitendo kibaya wakati ambapo unadhalilisha mtoto msichana, unamuita pale kwa staff room kumdhalilisha kwa walimu wengine, haswa hata walimu wanaume. So ni kitendo kibaya. Wacha wakati mwingine, maana tunajua pahali hawa watoto wetu wengi wametoka, wacha tusifanye hivyo. Kama uko na usaidizi wowote ule, tafadhali msaidie badala ya kumdhalilisha.